Endelea na sehemu ya pili, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo kijana Mustafa na Saida walikuwa wamefika nyumbani kwao, na Mustafa kishingo upande tu alikuwa amemvalisha bibi Saida mkufu, na kwa sababu ni tamaduni zao, baada ya kumvalisha mkufu anataka kumbeba na kumuingiza ndani, basi alimbenua pale Saida na kumbeba mikononi mwake anaingia ndani. Saida alihisi aibu mbele za watu kubebwa vile, ila moyoni alikuwa anarukaruka kwa furaha kubebwa na Mustafa. Alitamani masaa yasisonge, siku hiyo igande tu basi angeishi kwenye mikono ya Mustafa daima. Moyo uliamini usalama juu yake iwapo tu angeweza kuishi na Mustafa daima. Kwa kweli mwanaume huyo aliziteka kuta za moyo wake na amemziba masikio kwa nguvu kubwa sana. Ina maana kwamba alimpa nini mpaka kaisi kumpenda kiasi kile? Hatujajua, msikilizaji. Mtunzi wa simulizi hii ni Sumaya Mwendo akitumia jina la Sumi Stories pale katika ukurasa wake wa Facebook, na nambari yake ya simu ni 0624853116, na kusimulia ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix, ambao ni waandaji wa simulizi hii. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya SMix hapo iko mpaka mwisho kabisa. Nambari ya WhatsApp mawasiliano ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli ya mapenzi inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Wow bro, natumaini mtakuwa na maisha marefu sana kama mnyororo wa baiskeli kwenye ndoa yenu. Alikuwa ni Muksini huku akiwa anawaangalia wawili hao namna walivyokuwa wamependezana kwa kiukweli. Walikuwa wanavutia sana. Wanafamilia walimwangalia wakiwa na maana ya kwamba hawajaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kuwaombea waishi kama mnyororo wa baiskeli. Najua kama mnajiuliza namaanisha nini. Yaani jibu ni kwamba mnyororo wa baiskeli unafungamana kama dunia ni duara, sawa kabisa na sifuri, hauna ncha ya kutokea. Kwa maneno ni kwamba wataishi katika kifungo hicho milele, hakuna kutengana. Hakuna anayeweza kutoka kwa mwenzie. Kama mkijua mnyororo wa baiskeli ukivunjwa hauwezi kabisa kuunganishwa, bora mbaki kuwa imara sana. Alijibu Muksini. Bishaima akahisi furaha kuwa na kijana mzuri kama Muksini. Wewe ni bora zaidi mtoto wangu, aliongea Bishaima huku akimwangalia, na taratibu Muksini akatabasamu na kubaki kimya. Kwa nini mamake mkubwa Bishaima walikuwa wanapatana sana kushinda hata alivyokuwa karibu na mamake mzazi. Na Bishaima ni zaidi ya alivyokuwa karibu na Mustafa. Hakika wawili hao damu zao ziliendana kweli kweli. Hatimaye Saida alipata kuona uzuri wa ndani wa nyumba ile. Alihisi kana kwamba macho yake alikuwa anamdanganya, hakuingia ndani bali alikuwa yupo katika kasri la ufalme fulani hivi huko Uarabuni. Nyumba hiyo ilikuwa nzuri sana kwa muonekano wa nje na wa ndani. Hakika alivutiwa sana, ila hakuwekeza sana akili yake huko. Macho yake yalirejea kwenye sura nzuri ya ndoto zake tangu akutane nayo Mustafa, mwanaume aliyeteka hisia zake kwa kiwango kikubwa sana. Safari ilifikisha kwenye sofa moja wapo hapo sebuleni, na kisha Mustafa akamweka Saida vyema kwenye mapaja yake, na kwa maana nyingine ni kwamba Saida alikuwa amemkalia mapajani. Mustafa hakuwa na jinsi, aliyakumbuka mambo hakuyafanya kwa mke wake wa kwanza ambaye alimpenda sana, kwani alilazimisha kumwoa na familia haikuwa imemkubali hapo awali. Kwa hiyo taratibu hizo hazikufuatwa. Sasa leo inashangaza mwanamke mpuuzi tu kama Saida anafanyiwa taratibu za kifamilia. Alihisi kabisa kukasirika, angeweza huenda hata kumsukuma chini na kudondoka zake, lakini hakuwa na namna zaidi ya kumvumilia tu. Saida alibaki kwenye mshangao wa taratibu hizo. Hatimaye ikiwa imejaa eneo ambalo lilikuwa limepambwa kwa kiasi kikubwa sana na kuvutia sana, maua kutokea juu yao yalikuwa yanamwagika vizuri sana na kwa wingi kweli. Saida aliinua uso wake na kuhisi kushangilia maua redi ya rangi ya pinki, rangi ambayo ilikuwa inamvutia sana, mchanganyiko na nyekundu, isitoshe yalikuwa yananukia sana. Alifurahi kutamani kwamba asingelikuwa mgeni au mkamwana, basi kwa hakika angesimama na kurukaruka sana. Mustafa alibaki kuitizama sura ile nzuri iliyokuwa na tabasamu kwa wingi. Alihisi kama vile kwamba hakuwa amemuona hapo mwanzo. Inawezekana alibadili sura baadaye. Maua yakawa yanamwagika, beseni la maziwa likawa limetengwa pale mbele. Maziwa yale yalipendeza kwa rangi yake nyeupe, yakiwa yanadondokewa na uwaridi kutokea juu. Saida kwake ilikuwa ni kama ndoto. Ilikuwa ni kana kwamba alikuwa anapanga kumpa furaha daima kwa vitu vidogo vidogo tu kwao, lakini kwake vikawa ni vikubwa sana. Baada ya maziwa kuletwa, Mustafa alimketisha kwenye sofa alipokuwa amekaa, kisha akawa amechuchumaa mbele ya Saida. Saida akiwa haelewi mosi wala pili, ndo Mustafa akashika mguu wa Saida huku akiwa na sura ya kudhihakiwa sana. Hata mara moja hakuwahi kabisa kuwaza wala hata kufikiria kama atakuja kushika miguu ya mwanamke. Hiyo ilikuwa ni sana kujisalimisha tu kwa mwanamke, alihisi fedheha rohoni mwake. Lakini zilikuwa ni taratibu za familia yake mwenyewe. Moyoni aliwaza kama angelikuwa ni marehemu mke wake wala hata asingehisi vibaya. Shida ni huyu binti Saida ambaye hakuvutiwa naye hata kidogo. Kwa kweli hakufurahishwa na hilo. Akamtoa viatu vyake taratibu kabisa huku akimwangalia usoni. Saida alihisi aibu na kufarijika kwa pamoja, kwani mume wake Mustafa alikuwa amemchukulia kama malaika. Baada ya kumtoa viatu, Mustafa aliangalia miguu mizuri miololo na laini sana ya mwanamke huyo. Ilimelemeta kwa hina, lakini ilionekanika kana kwamba bila hata hina, bila shaka ilikuwa inavutia sana. Alihisi kupotea njiani kwa kuwaza uzuri wa mwanamke huyo. Kwani ana tofauti gani na marehemu mke wangu? Alijihoji mwenyewe taratibu sana, akautanguliza mguu wa kulia wa Saida kwenye maziwa ya vuguvugu. Saida alihisi kupagawa, alihisi faraja moyoni na mshangao usiokuwa wa kawaida kwa kunawishwa maziwa. Mustafa alipandisha nguo yake iliyokuwa ndefu juu kidogo ya miguu yake huku akiwa anamwangalia usoni. Faida alihisi haya baada ya kuhisi msisimuko wa mguso kutoka kwa Mustafa. Ina maana ndoaga inakuwa hivi? Basi bila shaka wangelikuwa wanapendana ingelikuwa ni burudani sana siku hiyo. Alivunjika moyo baada ya kugundua kwamba yeye ndo ambaye alikuwa amempenda sana Mustafa, ila Mustafa wala hata hakuwa hata na akimtupia jicho la huruma. Mustafa alikuwa na mawazo mkanganyiko sana baada ya kugundua miguu ya Saida ni milaini sana kiasi kwamba huenda hakuwahi kabisa kuishi kijijini. Kwa ulaini huo ni kama vile alikuwa ameenda kutembea tuko kijijini. Akiwa kwenye mawazo hayo taratibu alikuwa akiitekeja miguu ya Saida kwenye nyayo. Saida alihisi kucheka ila alijikaza mbele ya wakwe zake na mawifi pamoja na shemeji zake ambao bado walikuwa ni wapya kabisa kwenye macho yake. Mustafa hakukoma kugusa nyayo zake na mwisho Saida alijikuta akimshika mikono bila kujali uwepo wa watu. Wanafamilia walishtuka na kumwangalia, maana kwao hiyo ilimaanisha kuwa mume wake atakuwa na mipaka kwake. Alifanya vile kwa kuwa uvumilivu ulikuwa umemshinda, hivyo ikamlazimu kuinama karibu na Mustafa kisha kaongea polepole, "Unanitekenya." Mustafa aliyekuwa amekosa tabasamu kwa muda mrefu sana alijikuta akiachia tabasamu la nguvu, maana alimtekenya kusudi kabisa, alafu yeye akavunga kwa muda mrefu. Saida baada ya kuona Mustafa anacheka aliinuka na kubaki ametabasamu pia. Wanafamilia ambao walikuwa na mawazo mkorogo walibaki wakiwa wanawatizama tu wawili hao ambao walionekanika kama vile wanapendana muda mrefu sana. Kaka, mbona tabasamu hivyo? Amekushinda tabia? Alihoji Muzdalifa akiwa hana imani kabisa na Saida. Hata hivyo, wamemtoa mashambani. Unadhani kwamba ana uzoefu na vitu vizuri na vya pekee kama hivi? Aliongea Mariamu huku akiwa anatikisa kichwa chake kuweka sawa nywele zake. Alihisi kuboeka kwa kutazama maigizo asiyokuwa na uhusu hata kidogo. Hebu nyamazeni huko. Amenishika kwa nilikuwa namtekenya. Alijibu Mustafa akiwa bado mwenye tabasamu usoni huku uso wake ukimtizama Saida ambaye alikuwa kajinamia tu kwa aibu. Bishaima, Muksini pamoja na wengineo ambao walikuwa wanamkubali Saida kutoka mwanzo walicheka tu. Hatimaye zoezi hilo lilikamilika na sasa zoezi ambalo lilikuwa linafuata lilifuta tabasamu la Mustafa usoni. Alitakiwa amnyanyue Saida kwa mara nyingine na ahakikishe kabisa akanyagi chini wala kukaribia. Saida hakuwa anafahamu, hivyo alibaki kumshangaa Mustafa asielewe, maana dakika kadhaa alikuwa ameweza kutabasamu ila sasa hivi kanuna tayari. Mustafa akiwa anamwangalia Saida taratibu aliinama karibu yake. Saida alihisi labda kuna jambo alikuwa anaambiwa. Polepole akainamisha uso wake kwa Mustafa, akainua macho yake kidogo hivi na kumwangalia Saida, akarudisha uso nyuma. Hapo Mustafa aliweza kumuinua taratibu kwa mara ya pili. Saida alihisi kupagawa. Kwani alikuwa wapi siku zote hizo kuolewa na Mustafa? Hata hivyo hakujua Mustafa kama alikuwa akiishi ulimwenguni. Taratibu alitembea akiwa amebebana huku Bishaima akiwa ametangulia pamoja na Muksini kwenye chumba cha Mustafa. Saida mpaka muda huo hakutambua kabisa kama Mustafa alikuwa na mtoto na amewahi kuoa hapo kabla. Aliweka vyema mikono yake kwenye shingo nzuri kabisa mume wake Mustafa. Mustafa alihisi kurukwa na akili. Ina maana kwamba alikuwa anafikiria yeye anamfanyia yote hayo kwa mapenzi. Basi aendelee kuota. Walitembea huku wakiwa wawili tu, watu wengine wakibaki nyuma wakiwaangalia tu. Wenye moyo safi walikuwa na tabasamu, ila wenye vinyongo walikuwa ni kama vile wanaona maigizo yasiyofaa. Baada ya kumaliza ngazi ndefu za kuwaongoza mpaka kwenye korido ndefu ambayo ilikuwa imetenganisha vyumba kulia na kushoto, Mustafa alitamani amtupe kabisa chini Saida. Saida akawahi kuongea.
Mustafa, usinitupe chini, mimi ni mke wako tayari. Aliongea kana kwamba alikuwa anasoma mawazo yake mapema. Kwani nilikwambia nataka mke mimi? Mustafa alijibu kwa kejeli huku akiwa akasimama na amembeba Saida mikononi mwake. Saida kwa matikisiko na kutikisa kichwa chake na sauti yake ikiwa na madeko akajibu, mimi mwenyewe sikutaka hivyo, sema tu nililazimika kwa ajili tu ya kuweza kuwafurahisha wazazi wangu. Mustafa bila kutambua alijikuta akikasirika. Ina maana kwamba hakumpenda hata kidogo, isipokuwa aliolewa tu kwa ajili ya wazazi wake tu, si ndio? Ndio kwa sababu alimwambia ndio aolewe. Kidogo amtupe chini, lakini ghafla alisita baada ya kumuona Asia alitembea mbele yake akiwa na Shaima mikononi mwake. Asia aligeuka kurudi alikotokea kabla awafikia kina Saida na Mustafa kwa aibu. Saida aliinua macho yake na kumwangalia Mustafa ambaye alikuwa amesimama, kisha akamuuliza, huyo mtoto ni wa nani katika hii nyumba? Mustafa alibaki kumwangalia na kuona mwanamke huyo hana subira, kwani hawezi kabisa kusubiri aambiwe kama ni mtoto wa nani. Haikuhusu. Kama unataka kujua kwa mstaarabu. Kwa sura ya majivuno Mustafa alimjibu, kisha akakaza uso wake kwa kuinua nyusi juu. Saida hakuwa na neno, aliweza tu kubinua midomo yake pembeni na kumwangalia Mustafa aliyekuwa amembeba juu. Safari yao iliendelea. Mustafa alifika katikati ya vyumba viwili vilivyokuwa vimetenganishwa na korido. Aliangalia chumba cha mkono wake kushoto akajikuta anatamani kuingia, ila akasita mara moja. Kwani chumba hicho kilikuwa ni chumba ambacho alikuwa amekitumia yeye pamoja na marehemu mke wake. Hivyo hawezi kabisa kumuingiza kila mtu, hasa Saida, mwanamke ambaye hajampenda hata kidogo na wala hana thamani ya kuweza kugusa hata pua yake kunusa katika chumba hicho. Saida hakuelewa kwa nini Mustafa alikuwa amesita kupiga hatua katika chumba hicho, ila hakutaka kabisa kujali. Aliona siulize mtu mwenyewe hata hajui kumjibu mtu vizuri. Mustafa aligeuka chumba cha mkono wake wa kulia na hapo ndipo mlango ulipofunguliwa na mdogo wake Muksini. Wow, wow, wow. Mmependeza sana jamani. Haya, wekeni mazingira salama maana mfalme na malkia wake wanaingia katika utawala wao. Aliongea akiwa anaangalia nyuma kuwapa tahadhari waliopo huko nyuma, ambapo walikaa Afsat binamu yao pamoja na Maulidi. Wao walikuwa ni vijana wadogo sana, kwani Afsat alikuwa ana umri wa miaka 17 huku Maulidi alikuwa ni kijana wa miaka takriban 15. Walikuwa ndani ya nyumba wamepamba kwa maua mazuri ya kuvutia na muonekano wa chumba ulibadilika kiasi kikubwa sana. Mustafa alichoka kumbeba Saida mikononi mwake, hivyo alitamani haraka sana amshushe kitandani angalau apumue na huo uwe ni mwisho wa wawili hao kukaribiana. Ila Muksini asiyekuwa na huruma juu yake alisimama mlangoni akiwa na lengo la kumchosha sana yeye. Muki, nimemuoa sasa mwanamke wako. Unaweza nipisha njia niingie ndani? Aliongea akiwa na majuto ya kumuoa mwanamke huyo katika uso wake. Sura ya Saida ilipauka kwa maumivu. Ni lini yeye alikuwa ni mwanamke wa Muksini? Maumivu yalimpiga moyoni na hata anatamani arejeshe muda nyuma, afute matukio yaliyomjitokeza kisha asimpende Mustafa kabisa. Aliishiwa furaha yote machoni na kupata mfadhaiko usoni mwake. Muksini alitambua hisia za Saida na baada ya kumtizama usoni tu kisha akamwangalia Mustafa. Alitafakari kipi amjibu huyo kakake asiyekuwa na utu. Mwisho akaongea, bro, usisahau kama bado hujakamilisha taratibu, mama mkubwa anafika sahi. Alijibu Muksini na kutazama nyuma yake ambapo alikuwa akija mama mkubwa wake. Alishikilia sahani ya shaba muundo wa mviringo ambalo lilikuwa limefunikwa na kitambaa cha hariri cha rangi nyekundu, na juu yake kulikuwa kumeonekanika kuwa na taji mbili maalumu za mfano mmoja ikiwa ni mfalme, nyingine ikiwa ni mfano wa malkia. Taji hizo mbili ziliendana sana kulingana na mng'ao wake na zilikuwa zimetengenezwa kwa dhahabu halisi kabisa pamoja na mchanganyiko wa madini ya rubi. Saida alihisi kupagawa. Watu wa familia hii walikuwa na vitu vya thamani kubwa sana namna hiyo, wakiviweka kama utani tu yani. Ina maana kwamba hawakuwa na kazi na pesa mpaka watumie vitu hivyo kama utaratibu wa familia kwa wanandoa. Aliwaza sana na akaamua kuipotezea. Mama, mbona sifanyii sawa? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kumbeba binadamu mwenye kilo 50 mikononi mwake kwa muda mrefu. Nimechoka sana, nahitaji nipumzike. Alalamika na kusababisha wengine wacheke, huku Saida akimpatia huruma yake na kutamani ashuke. Cha kushangaza bado Mustafa alinganiza mikono yake tu kana kwamba vile hakulalamika kuhusu kuumia. Alimwangalia Saida akiwa na kiulizo cha ishara usoni mwake. Nahitaji nishuke, naona nakutesa. Aliongea akiwa na macho ya huruma sana kwa mwanaume huyo. Usijali, hata hivyo Naenda kukushusha daima, alijibu Mustafa na kuendelea kumbeba huku Saida alihisi kumkatia tamaa polepole. Ndipo Bi Shaima akawaangalia wawili hao waliokuwa wamependezana kana kwamba ilikuwa ni hadithi ya kale. Akatabasamu vyema kabisa na kutoa taji la mfalme na kumvisha kijana wake huku akimwombea heri katika maisha yake yote ya ndoa. Kisha akamvisha Saida taji la umalikia na kumwombea heri pia. Saida alihisi furaha baada ya kumwona Bi Shaima, alimpenda sana kana kwamba alikuwa akimfahamu vyema kabisa. Ndipo wakati huo mlango uliachwa wazi, mfalme akaingia akiwa na malkia wake mikononi. Walipotembea juu ya mwanga mzuri kabisa wa taa ulimwagika juu yao, ukisindikizwa na maua tofauti tofauti, huku Maulidi akiwapiga picha kwa kamera yake. Ilikuwa ni furaha isiyoelezeka kwa Saida. Alifurahi baada ya kushuhudia kwa upana na marefu zaidi uzuri wa chumba chao. Na kikubwa zaidi kilichokuwa kimeshangaza ilikuwa ni kwamba chumba kilikuwa kimepambika kwa namna yake na picha zake baadhi zilikuwepo. Ina maana zilikuwa zimetangulia kabla yao ama? Akiwa anajiuliza ndipo alipojibiwa na sauti kutoka nyuma yake. Niliziomba kabla hamjafika, hivyo nikaandaa. Zinapendeza sana, aliongea Bi Shaima huku akiwa anamwangalia Saida ambaye alikuwa ameshushwa na Mustafa muda huo. Ndio mama mkwe, zinapendeza sana. Bi Shaima alihisi kumkumbatia kwa furaha huku akiwa anamwambia, hapana mpenzi wangu, itapendeza zaidi ukiniita mama tu. Huna haja ya kulazimisha jina ambalo hujalizoea. Kwa kweli Saida alijihisi mwenye bahati akiwa amekumbatiwa na Bi Shaima. Alimtizama Mustafa ambaye alikuwa akinyosha mikono yake kuonesha jinsi gani kabisa alikuwa amechoka kumbeba Saida. Baada ya Saida kuachiwa na mama yake mkwe, alisogea katika chumba hicho baada ya kuona kitanda kidogo kando ya kitanda kikubwa. Ni ishara kwamba ni kitanda kipya ambacho kiliandaliwa kwa ajili tu ya mtoto. Alishtuka baada ya kukumbuka kuwa watu wakioana kikubwa wanachotakiwa kufanya ni kutafuta watoto. Alihisi kuziba masikio ya moyo wake. Ni kwa ajili ya Shaima binti yako wewe pamoja na Mustafa, aliongea Bi Shaima na kumfanya Mustafa na Saida kwa pamoja warukwe na akili. Mustafa aliwaza ni vipi na lini angempa nafasi mwanamke huyo kuwa mama wa mwanae. Ni kweli alimuoa aje amlelee mwanae, ila sio kwa mfumo huo. Saida alishtuka, ina maana kwamba alikuwa tayari kaandaliwa jina la mtoto hata kabla hajapata ujauzito. Mbona huu ni kama uchuro? Umesema Shaima, vipi kama ni kizao kiume? Alimhoji Bi Shaima. Ni sawa, ila pia Shaima ni mtoto wako ambaye tayari yupo katika ardhi, ni mtoto wa Mustafa. Saida alihisi kana kwamba hakuwa amesikia kilichokuwa kimeongelewa. Ina maana Mustafa alikuwa na mtoto? Mbona hajalifahamu jambo hilo hata kidogo? Mama, unamaanisha nini kusema kwamba ana mtoto? Saida alihoji kwa umakini. Ndio Shem, mambo yalikuwa ni haraka haraka ndio maana hakuambiwa chochote kila, ila kiukweli ni kwamba kaka Mustafa ana binti anaitwa Shaima. Muksini aliongea kwa utulivu, anamwangalia Saida. Sio lazima mlezi wa mwanangu, kwani kuna walezi wengi sana humu ndani. Aliongea Mustafa kwa jeuri kisha akawa anatoka nje. Saida alihisi hasira kuwa na mwanaume mkaidi kama huyo. Ina maana kwamba ye alisema hataki kuwa mlezi wa mtoto wake au anamchukulia mama wa kambo mwenye roho mbaya sana, si ndio? Mustafa alisita baada ya kukatishwa na maneno ya Saida. Sipo hivyo mimi. Mara moja alijibu na hakutaka hata kuuliza kuhusu mama yake. Alihisi labda Mustafa hakuwa ametulia, hivyo alipata kwa kurukaruka na wasichana bila ndoa. Alipata wivu kidogo, lakini mtoto hana hatia. Mustafa aligeuka na kumwangalia bila kuwa na uhakika naye. Alijifanya ajali kuhusu yeye kuwa na mtoto, ila hawezi kuwa mama bora kwa mwanae. Hiyo ndio ilikuwa ni fikra ya Mustafa na aliamini alichokuwa anakiwaza yeye. Wakati huo aliingia Asia akiwa na Shaima mkononi mwake. Bi Shaima alifurahishwa sana na maneno ya Saida, hivyo taratibu akamsogeza Saida hadi aliposimama Asia. Mustafa hakutaka kuhusika na unafiki wa Saida, hivyo akaondoka zake. Kama jukumu la kumfikisha na kumkabidhi mke chumba ameshakamilisha. Saida alimuona Mustafa alivyokuwa na kiburi, hakutaka hata kumjali hata kidogo. Huyu ni Shaima Mustafa Badru. Samahani kwa kuwa hukupewa taarifa mapema, ila ni binti wa Mustafa, ana miezi miwili tu. Bi Shaima akaongea kwa lugha ya kupendeza. Saida akamfurahia kisha akamjibu, nitafurahi sana mama, kwa kuwa hata akiniudhi nitakuwa na mtoto wa kuniliwaza na kuahidi kwamba nitamlea kama mwanangu. Vizuri, yeye ni mtoto wako hata hivyo. Saida alimbeba Shaima mikononi mwake akiwa na raha ya kwenda na kurudi. Alivutiwa na huyo mtoto mchanga japo hakufahamu kuhusu mama yake.
Alitamani kuuliza ila roho ya wivu ilikuwa inamzuia asije kabisa akasikia kuwa Mustafa aliwahi kuzaa huko nje na mwanamke. Baadaye walimwacha huko chumbani akiwa na mtoto pamoja na Bishaima, wengine wote wakaondoka. Umesikia binti yangu, unafaa kuwa makini sana na Mustafa, kwani yeye ni mtu mwenye hasira kali sana. Unaweza kumuuliza kitu akaja kuelewa vizuri, akiamini fikira zake. Hivyo ukibishana naye itakuwa ni changamoto. Kuna wakati inabidi ukubaliane naye hata kama unajua kabisa kwamba hayupo katika haki. Saida alishangaa kwani ni nani hadi kila mtu amfuate. Hakuthubutu kutoa majibu hayo mbele ya mama yake mkwe. We, hey, kwani yeye hana akili? Alikubaliana na mama yake tu mkwe kisha akaondoka pia akabaki mwenyewe. Alifunga mlango baada ya kubaki na mtoto ambaye alikuwa amembeba mikononi mwake. Mtoto alikuwa ni mrembo sana. Alikuwa na macho mazuri kama ya Mustafa. Ila uso na jeuri kama yake. Sikia. Alimbusu na kumpiga mashavu yake madogo kisha akamwambia, kuanzia leo Shaima nitakuwa mama yako. Na unatakiwa utambue hilo. Sifahamu kuhusu mama yako mzazi, ila naweza kushika nafasi yake sababu binti yangu mzuri. Alimwambia Shaima aliyekuwa amebaki kumtolea macho tu na kutabasamu akionyesha mapengo yake nje. Mustafa aliondoka na gari yake moja kwa moja mpaka katika hospitali moja ya kisasa na ya kifahari. Hospitali hiyo ilionekanika ni ya kipekee jijini Dar es Salaam. Ilienda kwa jina la Saifi Hospital Tanzania, na watu wengi waliofika hapo walikuwa ni watu wa daraja la kwanza pamoja na watu wa kigeni. Alipofika na gari yake, madaktari kadhaa waliokuwa wamezubaa walionekanika kuchanganyikiwa na haraka sana wakaanza kuchangamka na kazi. Wengine ambao hawakuwa na kazi walijaribu hata kupanga maua ambayo yalionekanika kukaa kwa kizembezembe, huku wengine wakiwasaidia wagonjwa wanaofanya mazoezi. Wagonjwa walishangazwa na huduma za ghafla ambazo hazikuwa kwenye mpangilio. Akiwa anaelekea kwenye mlango wa lifti, alisalimiwa na kila daktari ambaye alikuwa amepita kando yake, haijalishi alikuwa ni kijana ama mkubwa mkubwa kwake. Kulikuwa kuna madaktari tofauti tofauti na wengi wao walionekanika vijana. Alipoingia kwenye lifti, madaktari kadhaa walishusha pumzi zao. Hakika Mustafa alionekanika kuwa ni kikwazo kwao. Lifti ilimfikisha mahali alipokuwa akielekea, hivyo aliteremka mara moja na kuelekea katika chumba cha pekee. Alifika huko na kuchukua koti jeupe akavaa na kukaa kwenye kiti ndani ya ofisi kubwa ambayo ilionekanika kuwa na vifaa tiba vya kutosha. Alipokaa kwa bahati mbaya akajigusa kwenye jeraha lake ambalo alikuwa amesababishiwa na Saida. Mara moja akakumbuka taswira ya mwanamke aliona akimcheka siku yenyewe kumsababishia balaa la ng'ombe. Huyu mwanamke, aliwaza kwa hasira na kuona kwamba ameoa mwanamke asiyejielewa. Kwa hakika anafaa kukaa mbali naye. Akiwa ofisini kwake aliingia daktari mmoja mrembo sana, daktari wa kike mwenye asili ya Kiarabu. Alifahamika kwa jina la Dr. Khairat Salehe. Dr. Mustafa Badru hakika uliadimika. Alimsogelea na kumkumbatia Mustafa aliyebaki na sura ya kutopendezwa na kumbatio lake. Inatosha Khairati, alimwambia Dr. Khairati akajitoka akiwa anamtania. Hauna mke sasa, naweza kukumbatia ili nikufariji. Mustafa alimwangalia kisha akatabasamu tabasamu lisiloeleweka, kwani alikuwa na mke ila hakuelewa kama ni mke wake au ni kwa ajili tu ya nini labda. Na kusema kwa watu kama ameoa tena itakuwa ni kama vile haileti picha nzuri, ukizingatia mwanamke mwenyewe hapendezwi naye hata kidogo. Mbona umekuwa na sura ndefu? Hakika nilikumesi sana. Dr. Khairati alikaa kwenye kiti mbele ya meza ya Mustafa na kumpatia faili aliyokuwa amekuja nalo. Kwani yeye alikuwa ni daktari ambaye ni general akihusika na tiba mbalimbali. Mustafa alitazama faili na mara moja akamrejeshea huku akimpa jibu. Mtafute Dr. Kureshi. Hakika bado sijarejea kazini. Waweza nipumzisha. Dr. Kureshi alikuwa ni daktari wa physiotherapist. Physiotherapist ni sayansi ya matibabu ambayo kazi yake ni kudumisha na kurejesha na kuendeleza mjiongeo wa binadamu. Dr. Kureshi anahusiana na matibabu ya kimwili. Hata Mustafa anaweza kazi hiyo japo sio kitengo chake maalum. Ila hakuwa tayari kabisa kujishughulisha kwa wakati huo. Dr. Mustafa, hakika Dr. Kureshi alichukua likizo mwezi mmoja uliopita. Alimjibu Mustafa aliyebaki kumkodolea macho na mara moja akamrejeshea jibu. Kwa hiyo hizi siku mbili mlikuwa mkiishi vipi? Tafuta mtu mwingine. Dr. Mustafa alijibu na kugeukia kwenye laptop yake. Dr. Khairati alifadhaika kwani Dr. Mustafa alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Alitoka nje hatimaye na kwenda kumtafuta daktari mwingine.
Angeweza angepotezea, lakini alikuwa amekamata ripoti za wanafunzi madaktari mikononi mwake. Asingeweza kabisa kuipoteza. Daktari mwenzake alimshauri amtumie ripoti Dr. Kuleshi, kwani haitakuwa sawa iwapo kama matokeo yatathibitishwa na dokta asiyekuwa na ujuzi zaidi. Majira ya jioni kabisa, Saida alikuwa amevaa mavazi ya kawaida tofauti na alivyokuwa amevaa asubuhi. Alitoka ndani ya chumba akiwa na mtoto mkononi mwake. Hakuwa na mwenyeji sana katika nyumba hiyo, alikuwa akimtafuta yeyote yule ambaye angeweza kuambatana naye ili apate kuizoea nyumba hiyo. Alikutana na Asia ambaye alimpa heshima na unyenyekevu. Bi Mustafa salam. Saida alimwangalia kwa jicho baya kisha akamjibu mara moja. Usirudie kuniita hivyo ukitaka tuelewane. Alibinya midomo yake pamoja kisha akaongea. Bora kabisa hata kama ukiniita jina langu la Bi Saida. Niite Saida, inatosha sawa? Asia akamwangalia na kutikisa kichwa kwa uangalifu, ishara ya kwamba amemuelewa. Saida hakuwa mtu wa kujitenga ukizingatia hakuwa na mwenyeji. Saida hakuwa mtu wa kujitenga ukizingatia hakuwa mwenyeji. Alipitisha mkono wake kwenye shingo ya Asia na kumuomba kwamba atembee wote, amtembeze kwenye jengo zima la familia ya Badru. Asia alihisi kutetemeka kwani huyu alikuwa ni mke wa bosi wake, tena wamrithi kabisa wa kwanza katika familia ya Badru ambaye ni Mustafa. Usihofu, mimi ni wa kawaida sana, so sina noma kabisa. Wakati anaongea hivyo walipita Mariam na Muzdarifa wakiwa wamerejea kutoka chuoni. Saida hakuwa na kinyongo nao, alinua mkono kuwapa hai, ila walimwangalia kwa dharau na mara moja wakamsonya. Ha! Hakika ilikuwa ni dharau kubwa, yeye ni mke wa kaka yao, walifaa kabisa kumheshimu, lakini wakaishia kumwonyesha dharau ya waziwazi. Wamemwonaje labda? Alitaka wafuate lakini Asia akamzuia, japo ilikuwa ni kosa kwake pia. Bi Saida, samahani. Naomba uniadhibu. Hey, Saida alishangaa namna gani Asia alivyokuwa anamnyenyekea, kwani yeye ni binadamu tu kama wao. Kwa nini sasa anamnyenyekea hivyo? Utazani kwamba kaona Mungu mbele yake. Wewe inuka. Mimi ni kama wewe tu. Usijichukulie chini sana. Asia alishtuka, ina maana kwamba Saida alitaka ajione kama yeye ama? Hapana Bi Saida. Mimi ni mtumishi humu ndani, lazima niwe na mipaka yangu. Nimevuka mipaka, nimekuzuia usiwafuate wale dada wawili. Hakika wao ni watu wenye. Alishindwa kumalizia Saida akawa amemuelewa. Usijali atawapotezea. Hata hivyo mimi ni mke wa kaka yao. Lazima nitawafunza adabu tu. Alijibu Saida na kuonyesha uso wa dhamiri kabisa kuwa atawanyoosha. Utafunza adabu akina nani? Sauti kali kutoka nyuma yake ilimshtua kidogo, akageuka nyuma na kujua kwamba alikuwa ni mama mkwe wake mdogo Bi Sonia. Huoni hata aibu? Umefika leo tu ndani ya nyumba hii alafu ushapanga kabisa kuanza kuwafunza watu adabu. Hapana mama mdogo, sio kama unavyokuwa nadhani. Hakika mimi nyamaza. Sitaki kubishana mwanamke wa kimaskini kama wewe. Saida alishangaa, kwani wao walikuwa ni matajiri kiasi gani? Kwani wanaweza kuumba mtu mpaka eti ajisikie sana? Alimwangalia kwa jicho kavu kabisa akashindwa kumjibu. Na mara moja ndipo alipogundua kwamba ameingia kwenye familia tata sana. Sonia, kuna nini hapo? Alifika Bi Azat na kukuta ugomvi usioeleweka. Hapana la maana wifi. Hakika nilikuwa namkumbusha mipaka yake tu huyu. Mkamwana wenu huyu. Amefika leo hii ajikumbuke kwamba ni mgeni hapa. Asivuke mipaka yake. Saida alikosa neno, kwani alikuwa amekosea kitu gani hadi avuke mipaka yake? Oh, kweli? Azati alishangaa, ila alipomuona kabeba mtoto kwa utulivu na kupoa usoni, alimuomba aondoke tu. Saida, nenda tu kaendelee na mambo yako mwanangu. Saida alihisi kumshukuru baada ya kuona Auntie Azati hana neno naye hata kidogo. Wakati anaondoka akiwa ameongozana na Asia, Auntie Sonia alimwangalia kwa uzuri kisha akamgeukia wifi yake na kumwambia, huwezi kubadilika Sonia. Je, ni mkwe wetu huyu na mgeni, huwezi kabisa kumpokea kwa moyo mkunjufu. Sonia aliinua sura yake juu na kurekebisha nywele zake, kwani alikosea nini? Alijaribu kuweza kumfunza tu mipaka yake. Na shughuli nyingi za kufanya hata hivyo. Sina muda wa kuweza kubishana kuhusu haya mambo ya familia. Sawa Sonia? Alimkumbusha na kuondoka zake. Sonia aliuma meno yake na kujikuta akiwa anamchukia Saida zaidi. Kwani yeye ndo sababu hadi anapewa mafunzo na wifi yake mdogo. Bila Saida yote hayo yasingejitokeza bila shaka. Majira ya usiku Saida alikuwa amekaa sebuleni pamoja na mama yake mkwe.
Akamwonyesha picha za wazee waliopita katika familia ya Badru. Akiwa ni familia ya muda mrefu sana, lakini ndugu zao wengi hawapo hapa, wapo huko Uarabuni. Ila familia ya Saifu Badru ndo iliamua kuishi nchini Tanzania. Kwani ukisema Saifu Badru mama, mbona sikuelewi? Kwani huyu Badru ni babu wangapi katika familia? Maana ni kama hichi kizazi cha saba hivi, nashangaza. Aliongea Saida kwa uhuru kabisa, utazani kwamba alikuwa akiongea na mamake mzazi. Bi Shaima alimwangalia kwa jicho la uchangamfu akazidi kuvutiwa naye, kwani alimuona muwazi sana. Okay, takuelewesha. Bila shaka yeye ni kizazi cha 8 kutoka katika familia ya Badru. Sisi ni kizazi cha 12. Najiweka pia katika familia ya Badru kwa sababu babu yangu mzaa mama pamoja na baba mzaa baba, babangu mkwe walikuwa ni ndugu. Kwa hiyo wazazi wetu ni mabinamu. Hata mimi pamoja na mume wangu pia tunahusiana kihivyo. Saida alishangaa sana kwa sababu alifahamu kuhusu hilo. Ni kawaida kwa familia za Kiarabu mabinamu kuoana. Ila hiyo kusema kwamba ni kizazi cha 12 inashangaza sana. Lakini ndaa sana pia unakuwa unaifahamu vyema historia ya familia yako, tofauti na yeye anawajua ndugu zake tu aliokuwa ametoka nao tumbo moja pamoja na wazazi wake tu ambao ni baba na mama yake. Hakika ni raha sana ise kuijua historia ya familia yako tangu mwanzo. Yaani hata unaelewa kwamba ilikuwaje mpaka wakawa raia wa Tanzania. Si ndio mamkwe? Hapana, sio rahisi hivyo. Kwa sababu huwezi kabisa ukatilia maanani historia za zamani. Muda mwingi utajikuta unatafiti masuala ya biashara, watoto wanaishi katika mifumo gani, yani hivyo. Huwezi kabisa ukafuatilia zaidi mambo ya familia hii iliyokuwa imeanza muda mrefu sana. Hakika mimi ningelikuwa naifahamu familia yangu kiasi hicho, aise bila shaka ningefuatilia mpaka basi. Saida, hii ndio familia yako sasa. Una haki ya kuweza kuifuatilia. Ukipata nafasi ya kuweza kukaa na bibi yako, hakikisha kwamba unampendeza sana ili uweze kujua kuhusu familia yako. Familia yangu hakika ni familia ya ajabu sana. Ina baadhi ya watu ni vichefuchefu mpaka utatamani uweze kuwatapika nyongo. Yalikuwa ni mawazo tu, angethubutu vipi kuongea mbele ya mamake mkwe? We hata kuwaza kwa sauti hapa kulikoma. Unawaza nini? Kwa sasa hivi inabidi ukamlaze Shaima, ujiandae kwa ajili ya mumeo. Anarejea muda sio mrefu. Si unajua ni usiku wako wa kwanza eh? Bi Shaima aliongea na kusababisha kwikwi kwa Saida. Mama, mimi sidhani kama ni hivyo. Alijikuta akiwa anaongea sentensi hiyo isiyokuwa na mantiki kabisa. Ina maana gani? Namaanisha hivi, mimi sipo kwenye tarehe nzuri hivyo. Naomba ikiwezekana kwa leo, samahani lakini ningelala peke yangu. Aliongea akiwa anajikuna kichwa haelewi, yani alikuwa anatakiwa kulala na mwanaume. Hapana, hiyo haifai kabisa. Unawezaje kulala peke yako? Wewe kwa sasa hivi umeolewa. Aliongea Bi Shaima baada ya kugundua Saida alikuwa na kiwewe anaogopa kulala na mume wake. Hamna, sina maana hiyo mamangu, ni aliinama na kutaka kumchukua Shaima aliyekuwa kalazwa kwenye sofa, ghafla akaacha, yani hakuwa anaeleweka kabisa. Usijali, utakuwa sawa tu. Kwani siku ya kwanza huaga inamtisha kila mwanamke na baadaye hali inazoeleka. Alijibu Bi Shaima na kumtuliza Saida ambaye hakuelewa ajitetee vipi. Hasa kwa nini aliolewa? Angejua hata angekataa tena. Ni ujinga wake tu kumkubali Mustafa kisa amemvutia tu kwa uzuri wake. Bi Shaima kutaka kumwacha mwenyewe mara moja, alimshika mkono na kumuonyesha kwa ishara amchukue Shaima, naye akafanya hivyo. Ila uso wake ulionekana kutia huruma sana. Bi Shaima alicheka kimoyomoyo akiwa haamini kile alichokuwa anakiona. Ni Saida japo ana maneno mengi usoni bado anaogopa kuikabili ndoa. Alimfikisha chumbani na kumlaza vyema Shaima kwenye kitanda chake kidogo, kisha akawa ameelekea jikoni. Saida alihisi kupagawa alipokuwa ameacha chumbani mwenyewe, kwani alifunga mlango haraka sana na kuanza kuwaza nini cha kufanya. Hapa ni kupanda kitandani na kujifunika gubi gubi, hakuna kufungua mlango iwapo kama atakuja. Aliwaza hivyo na kujitupia kitandani. Bahati mbaya alisikia hodi mlangoni. Alijikunja sana kwenye shuka akiwa hana amani kabisa na ujio wa mtu huyo. Alihisi moja kwa moja ni Mustafa. Saida, fungua mlango. Alisikia sauti ya mamkwe wake hapo, akashusha pumzi na kwenda kufungua mlango. Mamkwe, ni wewe? Aliongea akiwa anajilazimisha kutabasamu huku akiwa hajiamini kabisa. Usiogope, Mustafa akija mpatie maziwa kwanza. Uone utaratibu wa kila mwanandoa usiku wa kwanza kabla hujakutana na mume wake. Hii ni ishara ya penzi jeupe. Bi Shaima alisogea chumbani na kuweka glasi ya maziwa ambayo ilikuwa imefunikwa vyema mezani. Saida alijihisi kuchanganyikiwa. Kwani kulikuwa na ulazima gani?
Na kwa nini walale na Mustafa sasa? Sasa basi jitayarishe kwa ajili yake. Hakikisha kwamba usiku wa leo unaimaliza jeuri yake, sawa? Huyo alikuwa ni mama wake ndo alikuwa anamwambia maneno hayo. Hakika ilihitaji somo zaidi kuhusu ndoa. Bora hata kama angefundishwa namna ya kuweza kumkwepa mwanaume ukiwa huna mpango kulala naye. Bi Shaima aliondoka akimtakia kila la heri. Saida alichanganyikiwa, hivi kweli alikuwa anatakiwa kulala na Mustafa? Alijihisi kupotea njia. Alafu bado alikuwa akitakiwa kila la heri. Ha? Inabidi atafute mbinu ya kuweza kumkwepa no matter what. Wakati huo Mustafa alikuwa amerejea kutoka kazini, alifika na kupaki gari yake kisha akawa anaelekea ndani. Alipofika sebuleni taa zilizimwa na kuachwa mwanga hafifu sana, ila aliweza kumwona mama yake. Alisogea mpaka alipokaa kama mama yake na kumsalimia kwa busu kiganja chake. Alijifuta kwenye paji la uso wake. Ubarikiwe mwanangu. Mustafa alikaa karibu yake na kuchukua uma akaanza kula vipande vya parachichi vilivyokuwa vimekatwakatwa uzuri sana. Unafahamu kwa nini nimekaa hapa? Bi Shaima alimuuliza. Bila shaka ulikuwa ukiningoja. Hiyo ni kawaida yako mamangu. Alijibu Mustafa akizidi kula parachichi. Ndio, una akili sana. Japo sio sana. Mustafa alihisi kupaliwa. Mamake yule huaga na muonaga mjinga kuliko Muksini asiyekuwa na akili kabisa. Mama, ni lini utamwona mwanao kuwa ni mwerevu? Alihoji Mustafa na kumwangalia. Siku ukijitambua mwanangu. Kwa sababu umeoa lakini umeshindwa kabisa kuitumia hata siku ya leo kushinda na mke wako. Lakini mama, kwa nini mwanamke mwenyewe alinihitaji? Bila shaka ndiyo, sema tu hakuweza kusema tu. Mama, kwa sasa hivi mimi na mambo mengi sana. Kama aliolewa kwa sababu ya kuweza kupata mume, itabidi asubiri miezi 6 ipite adai talaka. Alijibu kwa uhakika, kwani hakutaka kabisa kuwa na ndoa naye. Ila kwa mujibu wa sheria hakuna ruksa ya kutoa talaka kabla ya miezi 6. Huna akili Mustafa. Binti wa watu bado mdogo, usimtie mikosi. Sawa, basi avumilie tu kuishi kama mke tu na sio mwanamke wangu. Alijibu Mustafa bila aibu. Yaani hakuwa hata na mawazo na mwanamke huyo. Ah, inashangaza. Yaani mwanamke mzuri sana amemkubali Shaima bila hata tatizo. Mbali na hilo, anaonekana ni mchangamfu na nimempenda tayari mimi. Mama, tatizo unaamini watu mapema na ndio maana ulimwamini Azraji siku tu ulipokuwa umemuona na kuanza kumbagua mwanao. Una akili wewe? Nilikubagua vipi? Ulitaka nimlee kama mtoto wa kambo na kumweka kando alafu nikukumbatie wewe tu? Hi, mtoto ufai wewe. Mama, siku zote mimi sikuwahi kabisa kufaa kwako. Na ndio maana hukuwahi kabisa kukubali chochote kutoka kwangu. Hata nilipomuoa Saida kipindi hicho, mlinisema sana, lakini Saida kama asingefariki kwa kweli, mngempenda kupita kiasi. Alifadhaika alipokuwa amemtaja mke wake wa kwanza. Saida alikuwa ni mke wake wa kwanza ambaye ni Mama Shaima. Historia yake ya kuoa mke wa kwanza na familia yake kulikuwa kuna kinyongo, japo Saida alifariki akiwa anajifungua, ila hakuwa amekumbatiwa na familia ya Badru. Nenda chumbani, mke wako anakungoja. Mama yake hakutaka kumuona tena mtoto huyo aliyekuwa anatafuta huzuni usiku wake wa kwanza kabisa. Mustafa aliinuka taratibu akawa anaelekea chumbani. Alifika kwenye mlango wa chumba akakuta umefungwa, akachukua funguo na kufungua mara moja kisha akazama ndani. Ndani alishtuka kukuta Saida akiwa amelala kitandani, anajinyonga nyonga tu akilalama kuumwa na tumbo. Alimwangalia na kumsogelea haraka sana kwa hofu. Una shida gani? Mbona unalia? Kwa kuzidisha kilio na maigizo kuonesha kwamba anaumwa sana, alikaza uso wake akiwa anamwangalia Mustafa aliyekuwa amekaa kando yake. Mimi naumwa tumbo, alimjibu Mustafa, na Mustafa kabaki akiwa anamwangalia tu, akamuuliza tena, tumbo linauma vipi? Saida ambaye hakufahamu hata kazi ya mume wake aliwahi kumjibu akamwambia, naumia tumbo, nimeingia hedhi. Alimjibu Mustafa kiuongo. Mustafa akamtazama vyema machoni akakumbuka amemuona kwa siku kadhaa akiwa karibu yake zaidi, hakuwa na dalili yote ile ya kuingia hedhi. Atakuwa anaogopa jambo tu huyu. Jamani, tumbo langu nisaidie jamani. Naomba nilalie tu tumbo langu ili linaniuma sana Mustafa. Mara moja Mustafa aliishia kumwangalia tu na kujikuta akimcheka sana. Saida alihisi akipoteza mwelekeo, kwani huyu haelewi maana ya mtu kuumwa au? Alijisahau kusugua tumbo lake na kubaki kana mwangalia Mustafa aliyekuwa anamcheka. Saida aliongeza kilio baada ya kuona Mustafa ajali kuhusu ugonjwa wake, na maana kwamba anaonekana kwamba anafanya mzao. Mimi naumwa tumbo, wewe unacheka. Aliziba macho yake na kusahau kabisa kuendelea kusugua tumbo lake ambalo alikuwa anaigiza kuuma. Sawa, sitacheka. Ngoja nikuone. Lala chali. Nione na kusaidiaje, sawa? Aliongea Mustafa akijua kabisa Saida hawezi kukubali. Saida aliyekuwa amelala kitandani kavaa mavazi ya kulalia alishtuka na kumwangalia kwa makini sana. Hapana, nikilala kifudifudi nitakandamiza, hakika nitajisikia vizuri. Alijitetea, hakuwa tayari kabisa kugusana na mwanaume kwa kweli. Mustafa ambaye hakuwa na lengo la kufanya naye chochote kile alipata cha kumkosesha raha Saida, akaamua kumkomoa. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amemkomoa kule kijijini kwao. Alifanya maamuzi ya kumsugua tumbo lake atake astake. Hapana, usilalie tumbo. Utaukomaza ugonjwa. Lala chali hapa, toa nguo ya juu hapo alafu na kusugua, na kuahidi kwamba utakuwa salama kabisa. Utalala usingizi mnono baada ya kuweza kujihisi vizuri. Niamini mimi. Mustafa alimbembeleza huku akiwa anamfunua shuka na kumshika mgongo wake. Hapana jamani, nitakaa sawa tu baadaye kidogo nikilalia tumbo. Wewe usihangaike na mimi. Unatakiwa kulala, bila shaka umechoka na kazi, si ndio? Hapo ndo Mustafa alihisi kumcheka zaidi, ila alilazimika kuonyesha tu usili asili asije kabisa kashtukiwa. Mara moja aliukamata mguu wa Saida aliyekuwa kalalia tumbo kitandani na kumvuta kushuka chini usawa alikuwa amekaa yeye. Saida akashukia tayari alikuwa ameshafikishwa karibu na Mustafa. Mustafa hakupoteza muda, alimgeuza na kumlaza chali. Hapana Mustafa, niache nitakaa tu sawa jamani. Alalamika, lakini Mustafa hakutaka hata kumuelewa. Alishika nguo ya Saida ili aweze kuipandisha juu. Hapana Mustafa, mimi siumwi, nipo sawa. Saida alijikuta akiwa ameropoka na kuinuka haraka, kaukamata mkono wa Mustafa usivuke mipaka yake kumvua nguo yake ya juu. Mustafa alimwangalia akajizuia kucheka na kujifanya kwamba alikuwa anasisitiza kuendelea na tiba. Hapana Saida, bila shaka unaumwa. Lala tu chini hapo nikutibia tafadhali. Alimlaza kwa lazima akiwa anang'ania nguo ya juu huku akiwa anafanya kama vile kuipandisha. Saida hakuwa tayari hata kidogo, alijiinua tena kiupande upande na mara hii alikumbatia mkono wa Mustafa aliyekuwa kamkamata nguo yake. Mustafa, nimekwambia siumwi, nisamee. Alipata aibu na kung'ang'ania mkono wa Mustafa akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Mustafa alipata tabu kusikia harufu nzuri ya mafuta ya nywele ya Saida. Alijikuta akivuta hisia za mafuta hayo mazuri na kuhisi hamasa ya kuendelea kuzinusa. Akiwa anavuta harufu ya nywele za Saida, ndo wakati ambao huo Saida aliinua uso wake taratibu na kumtizama Mustafa alikuwa amepotea kwa harufu za nywele zake. Na hapo alisababisha kukutanisha macho yao, wakabaki wametazamana. Saida alishindwa kuelewa kijana huyu mwenye macho makubwa na kope ndefu kama mwanamke kaona vipi kwake. Mbona kamkodolea macho? Mustafa alibaki akiwa ameshangaa uzuri wa Saida bila vipodozi. Alikumbuka siku ya kwanza alimuona huyu mwanamke alikuwa amejaa vumbi la unga usoni mwake, na baada ya hapo alimuona akiwa amejipodoa, hivyo hakuvutiwa na mwanamke anayependa vipodozi. Kisha akaja kumuona kwenye ndoa yao alikuwa amepodolewa pia, na mara ya mwisho alimuona alipokuwa amemwacha chumbani, bado alikuwa yupo kwenye mavazi yale yale ya harusi, hivyo hakumuona akiwa yupo kwenye uhalisia wake. Sasa hapa anamwangalia akiwa na choro. Hakika alionekana mrembo sana kwenye macho yake, yaani mrembo hata asipohitaji vipodozi anavutia bado. Haswa hii sura yake sasa ya kutia huruma ndo kwa hakika alipoteza ulimwengu. Nisamee Mustafa. Saida aliongea akiwa bado anamwangalia Mustafa usoni. Hapo ndipo Mustafa alishtuka na kujifanya nafoka. Wewe ni mwongo kwa hiyo? Hapana, sema tu, sema nini? Aliutoa mkono wake kwenye mikono ya Saida na kusema mara moja. Unanichukia sana ndio maana unanichukia sana ndio maana unaniogopea, si ndio? Aliuliza Mustafa kana kwamba alikuwa akimpenda Saida. Sio hivyo, ila kiukweli mimi sikuwa hata najua kwamba ukuwa tayari kuolewa na mimi. Uliolewa kwa kuwa tu wazazi wako walikuwa wametaka, na sasa hivi haupo tayari kulala na mimi kama mume wako. Alifoka Mustafa kinafiki tu utazani kwamba alitaka. Ni kweli, ila sina nia mbaya. Nia yangu ni kwamba haujisikii vizuri kulala na mwanaume ambaye hujampenda. Hiyo ni dhahiri zaidi. Huenda nitakuharibia mustakabali wa maisha yako kwa mpenzi wako labda, si ndio? Mustafa, usivuke mipaka. Saida aliinuka na kufoka pia. Nyamaza, mimi ni mume wako. Kwa nini hukufundishwa heshima ni namna gani unafaa kuweza kuishi na mume wako wewe? Mustafa alalamika, hasira zionyesha ni kana kwamba angeweza kummeza kabisa. Hakutaka kabisa kujihusisha naye. Alichukua blanketi kabatini na kuliweka kwenye sofa kisha akaingia bafuni kuoga. Saida alibaki hana amani hata kidogo, kwani amefanya uhalifu mpaka anafokewa hivyo? Kama ni kuhusu kulala naye kiukweli hawezi, kwa sababu hakuwahi kabisa kufanya hivyo na hawezi kabisa kulala na mwanaume ambaye bado hajamzoea na kumpenda pia.
Alivuta shuka lake akajirusha kwa upande mwingine, maana alikuwa amefanikiwa kuweza kumkwepa huyo mwanaume, na hatimaye alisinzia. Bi Shaima akiwa chumbani na mume wake alionekanika kufurahishwa sana na uchangamfu wa mkamwana wake mpya Saida. Hakika anavutia sana, amejikuta akimpenda kupita kiasi, kwani alitamani aolewe na mwanae tangu siku alipokuwa amemuona. Shaima, unafurahi sana si ndio? Inaonekana kama vile umetimiza ndoto zako za ujana. Bwana Rashidi alirejesha kitabu kwenye meza ya pembeni baada ya kukisoma, kisha akavua miwani yake na kujisogezea mto vizuri, kisha akalaza kichwa chake. Ndio, naona hivyo hata mimi. Akiwa anafunga nywele zake nyuma na kutengeneza mnyororo kwa njia tatu ili alale. Alibaki akiwa anajitazama kwenye kioo na kuiona sura yake iliyokuwa changamfu sana, kisha akasogeza koti nyuma kidogo na kumwelekea mume wake. Haikuwa kazi rahisi mume wangu, namjua Mustafa vyema sana. Hakika angelikuwa Azdaji asingelikuwa msumbufu kiasi hiki. Alikaa karibu na kitanda. Haikuwa kazi rahisi, lakini hatimaye amemuoa. Usiku hakika alipata usingizi mzuri sana akimwaza Saida na Mustafa ambao alikuwa anawaombea maisha marefu toka moyoni mwake. Huku chumbani kwa wanandoa wapya, Mustafa alikuwa tu amemaliza kuvaa nguo zake za kulalia na mara moja akajilaza kwenye sofa. Kitandani Saida alionekanika kuhangaika sana akiwa hana uhuru kabisa wa kulala chumba kimoja na Mustafa. Mustafa aliinuka na kusogea alipolala mtoto wake, akambusu paji la uso wake na kumsogelea Saida kitandani. Saida alishtuka na kukaa akiwa anamwangalia Mustafa. Alianza kutetemeka akijua sasa hapa hana ujanja iwapo Mustafa alikuwa anataka kufanya naye chochote, hawezi tena kumkimbia. Nachukua mto wangu. Mustafa alinama akachukua mto mmoja wapo kitandani ambao haukufanana na mito mingine kabisa. Saida pumzi, Mustafa akamwangalia kwa kejeli. Ina maana kwamba alikuwa akitisha kama simba au ndo hajui kuhusu ndoa mpaka eti anaogopa kiasi hicho? Mustafa alisikitika na kufungua mlango kisha akawa ameufunga na hapo akawa ameondoka zake. Hapo Saida alishusha pumzi zake, akateremka kitandani na kumchukua mtoto aliyekuwa amelazwa kando kisha akalala naye kitandani kwake. Mustafa alifika kwenye chumba cha jirani kilichoangalia na chumba cha Saida. Alipofungua mlango wa chumba hicho, alitupa macho yake moja kwa moja kwenye picha ambayo ilikuwa imebandikwa ukutani. Ilikuwa ni picha yake pamoja na mke wake wa zamani, Mama Shaima. Hakika alikuwa ni mwanamke mrembo sana kwa macho yake. Alikuwa ni mwanamke wa Kiarabu kama wao. Alisogea mpaka karibu na picha hiyo, akawa anapata machungu mengi sana moyoni mwake. Hakika alikuwa ni mwanamke ambaye alimpenda sana. Hakuwahi kabisa kumpenda mwanamke kama alivyokuwa anampenda Mama Shaima. Sasa kwa nini alikuwa amekufa mapema? Hata hivyo, Saida wake wa kwanza alikuwa ni mpole, mtaratibu na alikuwa ni mtiifu, tofauti kabisa na huyu wa sasa. Aliyempenda kuliko uhai wake, na mwisho aliishia kufa akimzalia mtoto wake. Kwa nini umenitoka mapema Mama Shaima? Hukutaka hata kusubiri kumwona mtoto wako akikua? Na kwa mapenzi yako mengi sana. Kumbe ulikuwa ukinitamanisha tu alafu eti uniache mwenyewe. Alijiwazia hapo na mwisho alishindwa kabisa kuvumilia, akatokwa na machozi. Mwisho aliangalia kitanda alichokuwa kilala na mke wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Hakuchoka kummisi, hatimaye alishika mto ambao alikuwa amekuja nao, aliukumbatia na kujilaza hapo hapo. Usiku ulipita, asubuhi kulipambazuka, Saida aliamka na mwanae akiwa amemwandaa vizuri tu, akiwa anamuongelesha maneno mazuri mazuri. Alimchukua taratibu akatoka ndani ya chumba chake baada ya kukifanyia usafi. Wakati anatoka chumbani kwake akiwa na mtoto, alikutana na Muzdarifa koridoni. Salam, alisalimia na hakutarajia kabisa kujibiwa, hivyo akawa anapita tu. Ndio heshima ulizofundishwa kwenu? Muzdarifa alimuuliza. Saida alishindwa kabisa kumjibu, haijalishi kiumri alikuwa anaonekana kulingana, lakini alifaa kabisa kumpa heshima kwani alikuwa ni mke wa kaka yake. Saida hata hakutaka kujishughulisha naye sana binti huyo wa Kiarabu, aliamua kujiondokea zake tu mwenyewe. Simama hapo. Muzda alifoka. Saida hakujali kabisa, kazidi kutembea. Ina maana kwamba alikuwa anatakiwa kuweza kumtii kila mtu hata wasiokuwa na maana. Hakika hawezi kabisa uopozi. Wewe, alisimamishwa na Bisonia ambaye alikuwa akavaa gauni jekundu la kulalia huku nywele zake akiziacha zikiwa zimevurugika kama alikuwa yupo kwenye uwanja wa vita na nywele. Saida hakuwa na budi zaidi ya kusimama, kwani huyu ni mama mdogo, huyu ni mama mdogo wake na ni mkubwa kwake.
Auntie Sonia, shikamoo. Saida alisalimia kwa uzuri na kukaa eneo alilokuwa ameamriwa simama. Nimekuomba salamu yako. Bi Sonia alihoji huku na kumbatia mikono yake kifuani. Alicheza nywele zake kisha kama mrejea Saida. Unaitwa nani vile? Alijifanya kama amesahau jina lake kisha akawa ametikisa vidole vyake viwili. Oh, okay, Saida. Jina lako sio geni. Sio geni masikioni mwangu. Ila sura yako mbaya hiyo ndo ngeni. Hakika Saida alijisikia vibaya, ina maana kwamba watu hawa hawakumpenda kiasi kwamba alikuwa na sura mbaya tu. Alikumbuka kuwa sio kila mtu katika dunia anavutiwa na ulivyo. Mara moja katabasamu. Sonia, unamwambia nini mtoto? Ye bado mgeni hapa, hutaki kabisa kuongea naye vibaya. Aliongea Bi Shaima aliyotokea ghafla pale na kuzuia mgogoro uliokuwa unataka kuendelea. Dada, mimi sisema kitu kibaya. Nimwambia tu kwamba jina lake sio geni masikioni mwangu. Kwa nini nimekosea? Bi Sonia aliongea kistaarabu kama mtu mwema. Saida aliona ni kibarua cha bila mwajili kuishi na mwanamke huyo mnafiki. Anageuka kama kinyonga. Hapana, sifai kabisa kumwazia mabaya kwani yeye ni mamdogo wa mume wangu. Yalikuwa ni mawazo ya Saida aliyekuwa ameyatoa kwa sauti kama ilivyokuwa asili yake, na hapo akasababisha kusikiwa. Unasemaje wewe? Auntie Sonia alimuuliza kwa hasira kidogo. Unanichukulia kama mtoto mwenzio, si ndio? Umenisema mbele ya dadangu? Jambo dogo kama hilo lilizua tafrani kwenye moyo wa Bi Sonia. Sonia, unafanya nini? Saida ni mgeni hapa na anajitahidi tu kuweza kukopi na mazingira ili aweze kuendana nayo, lakini wewe unamtolea maneno yasiyostahili. Bila shaka ana haki kabisa kuweza kusema chochote kile. Umeanza kumtetea mapema tu. Kwa kweli una tabia ya kuamini watu mapema sana dada. Haka katoto kanaonekana ni kajeuri sana. Alifoka Bi Sonia wakati huo Mariamu aliona namna jinsi mama yake alivyokuwa amekasirishwa na Saida. Hakika alimtunza, kwa nani alimruhusu kuona Mustafa na sura yake mbaya hiyo? Mpenzi, ulikuwa ukienda wapi? Alihoji Bi Shaima akiwa anamuonea huruma sana. Nitaka kumwandalia mtoto maziwa, ni asubuhi sasa. Alijibu Saida akiwa kwenye hali ya sintofahamu kiasi fulani. Sawa, twende jikoni ukampikia na Mustafa uji. Kwani Mustafa anapenda sana uji kupita kiasi. Uji upi huo? Alihoji akiwa na nia ya kuupika kwa kumfurahisha Mustafa ili asimchukie kwa kuwa alikuwa amekataa kulala naye usiku wa kuamkia siku hiyo. Uji wa ulezi bila shaka, alijibu akiwa anamchukua Shaima kutoka mikononi mwake. Mjukuu wangu mzuri. Mwah. Alimbusu kwenye paji la uso wake. Shaima akatoa tabasamu tele. Inapendeza kwamba hajaonyesha kulia hata kidogo. Bi Shaima aliongea akiwa anatembea na Saida wakielekea jikoni. Hajalia kabisa mamkwe. Nahisi kabisa amenikubali kutoka moyoni mwake. Alitabasamu hapo kidogo. Bi Shaima aliona dimples kwenye sura ya Saida. Ida, abe mamkwe. Aligeuka na kumwangalia. Wewe ni mrembo sana, ulijua hilo? Bi Shaima alimwambia ukweli kwa upendo tu hali ya juu sana na kumkumbatia. Saida alihisi kufurahi kwa sababu aliamini upendo wa dhati yake mkwe. Sio mamkwe wote wanaweza kuwapenda wakamwana zao. Wow, wifi, na kuona ulivyo na furaha na mkamwana wako hapo, umependezana sana. Bi Azati alikuwa akitembea akiwa kavaa suruali ya suti ya rangi ya kijivu na koti la kijivu. Kiufupi alikuwa amevaa suti kamili. Nywele zake za mawimbi zilikuwa zimemwagika kwenye mabega yake huku akiwa amezibana na chanuo upande wa mbele kuondoa usumbufu wa nywele kuja usoni. Miguuni alikuwa amevaa viatu vya kufunika na virefu vya rangi nyeusi. Mwanamke huyu alikuwa na jiumbile zuri ambalo ukilinganisha na umri wake unaweza kudhani kwamba bado alikuwa ni msichana, na mkononi alikuwa ameshikilia faili ambalo lilituna kwa kumiliki mafaili mengi sana mikononi mwake. Auntie shikamoo, alisalimia Saida akiwa anaona aibu. Kiufupi ndani ya nyumbani kama mzee Bi Shaima zaidi miongoni mwa wanawake watu wazima. Marahaba, ujambo na mwanao jambo, alioji akiwa anashikashika nywele za Shaima aliyekuwa ameachia mapengo yake yote nje. Bi Azati alilalamika kuwa tabia ya Shaima ni kucheka watu usoni, ila kubebwa hawezi kabisa mpaka atake mwenyewe. Saida hakuamini hilo. Hatimaye mume wa Bi Azati alipita karibu yake na kusalimia kisha wakaongozana kuondoka. Inaonekana walikuwa wanafanya kazi katika ofisi moja. Ida na Bi Shaima hatimaye waliwasili jikoni, japo walikuwa wamechukua muda mrefu kwa kuwa walikutana na watu wengi. Unajua kutengeneza vyema uji wa ulezi? Bi Shaima alimuhoji akiwa hana uhakika na mapishi yake. Saida alihisi kucheka, haamini kabisa kama anauliza swali kama hilo. Yaani yeye aliyekuwa mpishi mashuhuri katika mgawa wao pale kijijini TSP, licha ya kijijini, yeye alikuwa ni mhitimu wa mapishi mashuhuri, upambaji na ubunifu wa mavazi ya shughuli mbalimbali. Hiyo ndo ilikuwa ni fani yake. Alichukua ujuzi wote kutoka sehemu mbalimbali.
Mbona umeniangalia? Kuna namna Mustafa uwaga anasumbua sana. Ana tabia kuweza kubagua chakula. Tena ndo kikiwa na ladha mbaya basi hali kabisa. Ndio maana nilikuwa natamani sana nikufundishe aina ya upishi wangu ili tu isikuletee tabu katika ndoa yako. Saida alihisi kusikitika, lakini mama mkwe wake ni mkubwa, hawezi kabisa mbishia, isipokuwa alimjibu kiungwana tu. Mamkwe, unajua mimi sio mpishi mzuri wa kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu nipo vizuri kama uji wa ulezi. Naomba nimpikie mimi. Kama hatovutiwa nao kwa ajili ya ladha yake, basi nitakupa nafasi uwe mwalimu wangu wa mapishi. Bi Shaima alitabasamu. Hakika Saida ni binti mtamu sana hata katika ulimi wake. Sio kama eti hakuwa akifahamu kuhusu historia yake, isipokuwa alikuwa akipima uzito wa kauli za ulimi wake. Hapo Saida alipata uweni. Mamkwe, nitaanza na maziwa ya mtoto kwanza. Siwezi kabisa kuanza na mtu mzima ile hali mtoto bado haikuwa na njaa. Bi Shaima alitabasamu. Huyo mtu mzima aliyesema kwa hakika alikuwa ni Mustafa. Ah, wewe endelea tu na uji, maziwa nitaandaa mimi. Hapana mama, sio kama eti nakupinga kwa mjukuu wako, lakini nataka azoee chakula anachokuwa namwandalia akiwa mdogo, ili baadaye asije kabisa kunipa shida. Si unajua mimi ndo mama yake, nitaongozana naye kila kona ya ulimwengu. Kwa kila neno alipoongea Saida kwa Bi Shaima, hakika lilikuwa ni tamu kama sukari. Sawa mpenzi, upo sahihi kabisa. Na mimi pa kazi yangu ni kumbeba Shaima na kuangalia nyinyi watatu mkichangamka na mapishi. Alisema watatu akiwa na maana Bi Zaina pamoja na Asia ambao wao walikuwa wakiandaa chai na vitafunio kwa ajili ya kiamsha kinywa kwa wengine. Walitabasamu na hapo Saida akaanza kupika uji wa ulezi uliokuwa na mchanganyiko na nafaka mbalimbali. Kwa ajili hiyo hakika uji ulitoa harufu nzuri sana, harufu ambayo iligota katika pua za kila mtu katika hilo jengo. Bibi, mama kapika uji wa ulezi, hautaenda kujaribu? Mariam alimwambia bibi yake akiwa anamchana nywele zake zenye mvi na kuzifunga mnyororo wa butu moja refu sana. Hapana, nilishakwambia kwamba mimi sinywi uji kama wagonjwa, alijibu bibi yule na kuchukua lipstiki ya rangi nyekundu kisha akapaka kwenye midomo yake. Naonekanaje? Alimuuliza Mariamu ambaye alikaa kimya kwa makasiriko baada ya kumkumbuka Saida ambaye alimuonesha dharau badala ya unyenyekevu ndani ya nyumba yao. Kwani yeye alikuwa ni mtu baki tu, aliolewa ndani ya nyumba hiyo, lakini anaonesha jeuri kana kwamba alikuwa amezaliwa papo. Hii ndio sura yako ya kisirani asubuhi sana. Utaniletea nuksi maishani mwako. Bora ujiandae kwa ajili ya kunywa uji. Aliongea bibi kumpa maelekezo, ila Mariamu hakuwa akimsikia kabisa. Aliwaza tu namna ya kuweza kumpa somo wifi yake Saida. Huku jikoni Bi Shaima alikuwa akivumilia harufu ya uji, na mwisho alishindwa kabisa kujizuia na kuuliza, kwani kuna chochote kile ambacho uliweka? Mbona unanukia sana? Unaenda kunishinda na mimi? Hapana mamkwe, bado sikuwa nimeweka kitu, ila sasa ndo naenda kuweka sasa. Bi Shaima alibaki amini, yani unga ni ule ule, lakini imepita kiwango cha harufu nzuri kama alikokuwa akiweka yeye. Na hapo ghafla Bi Shaima alidua kuona Saida akiwa anachukua pakti mbili za nazi na kuweka kwenye huo uji wa ulezi pamoja na nusu kijiko cha pilipili manga. Aise, harufu ya kwanza ikabadilika na kuzidi kiwango. Hapo Bi Shaima alibaki hoi. Huo ni upishi wa aina gani? Ina maana kwamba Saida alikuwa na miujiza kwenye mikono yake. Saida hakutaka kujishusha na uji tena, aliuacha ukiwa unajipika wenyewe, naye mara moja alikaa kwenye kiti cha jikoni na kuanza kumnywesha Shaima maziwa. Mustafa alirejea kutoka mazoezini akiwa na Muksin. Alionekana kulowana mijasho kupita kiasi, hivi kwamba alikuwa anajimwagia maji mwilini. Alivaa singlendi ya mpila mpila hivi ambayo ilikuwa imekamata sana mwili wake baada ya kulowana kwa mijasho. Muksini aliyekuwa ameanza kupanda ngazi akiwa anavaa pensi ya bluu na viatu vya mazoezi nyeusi, mara moja alisimama. Aligeuka taratibu na kumwangalia Mustafa ambaye alikuwa kadua akiwa bado yupo sebleni. Hakika hakupiga hata hatua moja kusogea baada ya kusikia harufu nzuri kutoka jikoni. Hapo alipata wazo la moja kwa moja kuelekea jikoni kumwangalia mama yake anayepika uji. Mbona uji wa leo umenukia kupita kiasi? Sio wao tu, hata bibi ambaye hakupenda kunywa uji kama siku zote hatimaye alishindwa kuvumilia kwa uzuri wa harufu tu, na hatimaye akamwambia mjukuu wake ambaye alikuwa amepanga kumwacha bibi yake kadue uji kwa mama yake. Nimebadili maamuzi. Mariam, nipeleke nikanywe uji. Mariam alipigwa na butwaa kwa hakika bibi yake hata siku moja hakuwahi kabisa kuomba uji. Mara nyingi alikuwa analazimishwa. Usinioji swali lolote lile, nipeleke bila hiana.
Aliongea kwa amri na kumwacha Mariamu hoi. Huko nako Mustafa aliwasili jikoni na kukuta yupo mama yake kama jiminia uji kidogo, yupo anakunywa na kijiko. Mama, hatimaye leo umenikumbuka na uji sasa. Mustafa aliongea kwa tabasamu pana na kumsogelea mama yake. Saida alipigwa na butwaa kuona mwili wa Mustafa ndani ya singlet iliyoloana na kuganda kwenye mwili wake kama ruba. Alionekanika kama mpiganaji ngumi maarufu nchini. Hakika Saida alikosa aibu mbele ya mama mkwe wake, akabaka na mshangaa Mustafa. Mama mkubwa, na mimi leo nakunywa uji. Aliongea Muksini akiwa nyuma ya Mustafa. Wote kwa pamoja kaonekanika kutafuta vyombo wawekewe uji. Bi Shaima alikosa la kusema, akabaki anawaangalia tu huku akisukuma kijiko cha uji mdomoni mwake. Mustafa na Muksini walifikisha vyombo vyao karibu na mama yao awawekee uji. Wana tabia mbaya sana. Hawakutoa hata salamu kwa mtu, walifika wakiuwaza uji tu. Saida aliwakasirikia na kupanga kuwanyima uji kabisa. Mustafa alipoona mama yake hajishughulishi na kumwekea uji, aliamua kutumia kijiko chake achote uji. Wewe tulia hivyo hivyo. Kama una shida uji subiri wako. Mwenye maamuzi ya kuweza kuwapa nyie uji hakika ni Ida, yeye ndo ambaye amepika. Bi Shaima alimaliza kuongea na kuangalia hao vijana wawili wasiokuwa na aibu hata. Mustafa alimgeukia Saida akihisi kukosa raha. Huyu mwanamke mwenye kiburi ana uwezo wa kuweza kupika uji unaotoa harufu nzuri namna hii? Hakika haiaminiki. Ila kwa sasa kajua kwamba sio jambo la muhimu, ila muhimu ni kwamba anataka uji. Ah, shemlake, wewe ni hatari aisee. Yaani mimi sio mpenzi wa uji kabisa, ila kuanzia leo nitakuwa shabiki yako. Saida akatabasamu akakosa la kusema. Wakati wa Shaima alikuwa ameshiba mpaka na beua. Saida kabla aseme jambo alishtuka kuona mlango wa jikoni ukifunguliwa na akaingia bibi wa familia pamoja na Mariamu wakiwa wameongozana. Hawa wawili walitoa salamu. Saida kaitikia na wao pia walikuwa wamekuja kwa lengo moja tu, uji. Hakika uji ulizua taharuki ndani ya nyumba hiyo. Bi Shaima alipigiwa simu na mume wake, alimuomba kwamba ampelekee huo uji uliokuwa unanukia hata kikombe kimoja tu, amechoka na mazoezi. Bi Shaima alibaki hoi, ukizingatia uji wenyewe ulipikwa kidogo sana. Akiwa bado kwenye tafakuri, bado mlango ulifunguliwa, aliingia Muzdarifa akiwa kaongozana na mama mdogo wake. Dada mkubwa, kwa kweli uji wa leo bana ni level ya kimataifa. Nimeshindwa kabisa kujizuia. Unaweza kunifanyia hisani ukanipatia vikombe viwili, maana hata baba Muksini pia aliniomba. Unahisi nikitafuta msikilizaji? Nyumba nzima inataka uji, alafu uji alipikiwa mume wa mtu tu hapo ndani. Labda na bibi ambaye alikuwepo wakati uji unaandaliwa. Labda na mausigelo mle ndani. Lakini familia nzima imekuja inataka uji. Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya pili simulizi ya ndoa ya kupangiwa, na ndo mambo yanaanza kwa staili hiyo. Mustafa alikuwa mtaki bibi hapo ndani. Labda tunaendelea kumkataa kutokea hapo. Tutajua mengine mengi zaidi katika sehemu inayofuata ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza wa simulizi tamu kweli kweli, ndoa ya kupangiwa. Mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo. Kwa Sami Stories, yani Sumi Stories unampata pale Facebook. Director na kusimulia kutokea Simulizi Mix hapa. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Ciao.